Yes bana, kama umepita kupitia ukurasa wa Instagram wa Rosa Ree, female rapper ambaye ana present vizuri kabisa kupitia upande wa ngumu nyeusi na maanisha mziki wa hip hop. Design kama utakutana na hii ambayo itakustua by the way kuhusiana na ili hapa ambalo la Rosa Ree ameweza kutua nao si kwamba we kipindi ambacho amepitia since day one. Hivi unafahamu kwamba Rosa Ree this time amejifungua na ni mama mtoto. Hii inawezekana story kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu kuna hata na doubt inawezekana vipi bwana mpaka anajifungua kwa mtu maarufu kama Rosa Ree, lakini hatuna zile moments zozote ambazo tuliweza kuzifahamu, yani kile kipindi cha mimba. Imekuwa ni kawaida kwa ma celebrity ama watu maarufu kuposti picha wakiwa na mimba, lakini pia kuposti picha za watoto wao, lakini hii imekuwa ni tofauti kwa Rosa Ree ambaye yeye amesubiria mpaka amejifungua, lakini amesubiria ile siku ya Mother's Day na kuposti na kuannounce kwamba yeye ni mama, na pia akatoa nasi short story jinsi gani ambavyo aliweza kupitia kipindi akiwa na ujauzito. E bana, hapa Rosa Ree anatusanua kwamba kipindi cha ujauzito kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa upande wake, kwa sababu ni kipindi ambacho kilimbadili kimuonekano, kwa sababu anatuonesha hapa wei ambavyo Rosa Ree alikuwa aliumuka sana, alikuwa kibonge, lakini pia Rosa Ree akatuonesha jinsi gani ambavyo alichange hadi kala kipindi cha ujauzito. Na ukitazama kupitia hizi video clip ambazo Rosa Ree ameweza kuziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, utakubaliana na ile ambalo Rosa Ree anazungumza kwamba kipindi cha ujauzito kilifanikiwa kumbadilisha kwa namna moja ama nyingine kimuonekano, lakini pia kimuonekano wa rangi yake. Lakini pia Rosa Ree akatusanua kwamba ni kipindi ambacho alichoka sana kipindi ana ujauzito wa mtoto wake, kutokana na hii story ambayo Rosa Ree aliweza kutusanua, mpaka ikafika stage Rosa Ree akapewa ushauri kuingia gym, kufanya mazoezi kipindi akiwa na mimba mtoto wake. Yaani kipindi ambacho hata kisahau, kwa sababu ni kipindi ambacho kiliweza kumpitisha magumu mengi, lakini pia finally akafanikiwa kupata mtoto wake. Sasa leo anatusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa hii post ambayo ameweza kuiposti na kuandika na caption ambayo inasomeka hivi: wanadamu tumepewa uwezo mkubwa na Mungu, lakini hakuna nguvu tuliopewa inayozidi ile ya kuwa mama. Motherhood is the biggest power given to us humans by God. I'm proud to announce on this year's Mother's Day that I too I am a mother. Happy Mother's Days. E bana, design kama Rosa Ree anatusanua, lakini pia anatuonyesha zile moment ambazo ameweza kupitia kipindi akiwa na ujauzito wa mtoto wake, na ni moment ambayo ukitazama inaweza ikakupa jibu ni kivipi ambavyo mastaa ama macelebrity wengi hawatamani ama wengi wakiwa katika ile moment ya kistar inakuwa ni ngumu sana kushika ujauzito kwa haya ambayo Rosa Ree ameweza kuyapitia. Ni ukitazama kupitia video clip utaona jinsi gani ambavyo Rosa Ree amebadilika kwa kiasi kikubwa, ukianzia muonekano wa mwili. Tunafahamu Rosa Ree ni bidada ambaye mwili wake ni wa kawaida, lakini kipindi cha mimba tulimuona alivyoumuka wei, lakini pia muonekano wa sura kubadilika kwa namna moja ama nyingine, lakini kubwa zaidi kumbadilisha mpaka rangi ya amen. So ni moja kati ya mambo ambayo Rosa Ree aliweza kuyapitia kipindi akiwa na ujauzito mpaka kujifungua na kutusanua. Jana tunafahamu ilikuwa ni siku ya Mother's Day, so ameweza kutusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kwa comment, kwa wale ambao wamekuja kucomment kuhusiana na hii post ambayo Rosa Ree ameweza kuiposti, huyu hapa ni Official Zuchu, msanii kutoka katika lebo ya WCB Wasafi. Yeye amekuja kucomment na kusema kwamba awe, then akaweka emoji za makopakopa hivi, then akaandika na caption ambayo inasomeka hivi: pesa yangu ya kubeti kenge. Sasa kamalizia hivyo.
So hii ni moja kati ya comment ambayo imeenda viral sana ya msanii Zuchu, lakini pia kuna comment ya Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu, yeye amekuja kucomment makopa kopa hivi. Then pia kuna comment ya Official Shilole, tunafahamu Shilole amekuja kucomment awe kuwa mama raha sana. So hiyo ni comment kutoka kwa Shilole, lakini pia comment kutoka kwa Jokate Mwegelo, yeye anasema kwamba this is too precious. So yeye akakumbushia kwamba na jinsi ambavyo naye ameweza kupitia. Tunafahamu kwamba Jokate Mwegelo naye pia ni mama wa mtoto, so yeye naye pia kutokana na ile ambalo ameliona hizi video clip ambazo amezitazama kwa Rosa Ree, ni kama anasema kwamba amemkumbusha nyuma, yo anamkumbusha kwamba ni moment ambazo na yeye alishawahi kupitia. Sasa kwa Zamaradi Mketema anasema wow, Zena kaeka emoji ya kopa, Idris Sultani kaeka emoji ya kopa. Rose Ndauka yeye amesema wow, this just make me feel like wow. So ni kitu ambacho anaamini kwamba kimemfanya kujisikia vizuri kabisa. Lina Africa ama Rina Sanga yeye anasema kwamba wow, raha sana. Zena kaeka emoji ya kopa. Director Joan anasema wow, congratulate baby. So kwa kitu ambacho kikubwa ambacho ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Malkia Kalin yeye anasema ka siri zangu zote nakupa, najua utazitunza kuliko mimi mwenyewe. Happy Mother's Day bae. So Malkia Kalin design kama amebi surprise kwa hichi ambacho Rosa Ree ameweza kushare nasi na kudai kwamba inawezekana bwana huyu ukimpa siri bwana, japo anasema siri ni ya mtu mmoja, lakini kwa huyu anaamini kwamba siri zake anaweza kumpa na zikawa mahali salama kabisa. Official Nandy amekuja kucomment, jamani, hongera mno, proud of you mama. So akamtag Rosa Ree. Comment ni nyingi sana za mastaa ambao wamekuja kucomment, especially wale mastaa kwa upande wa wanawake, lakini pia Maua Sama kuna comment yake anasema wow Rosa, congratulations, mothers hood like so good on you. Yo man, design kama akimpongeza kwa hii moment ambayo amepitia. Rais Tanzania yeye anasema kwamba yes love tumeweza. Lakini Spice Diana kutoka kule nchini Uganda yeye amekuja na comment ambayo inasomeka hivi: oh my God sis, you are great woman, the woman is growing so fast. Yo, design kama anampa yale maua yake na kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Mini Mazi anakuambia kabebi ketu anakuwa Happy Mother's Day, God bless you man. Lakini pia Fid Q kwa upande wa mastaa wanaume naye amekuja kucomment Happy Mother's Day, Rosa Ree akamtagi. Fina TZ ameandika comment ambayo inasomeka hivi wow, Zena akaweka emoji kusaluti kwa kile ambacho Rosa Ree ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram. E bana, comment ni nyingi sana kutoka kwa macelebrity, lakini hapa kuna mtangazaji wa Clouds FM Frida Mani naye ameweza kucomment akimpongeza pia. So comment ni nyingi sana za kumpongeza Rosa Ree kwa hichi ambacho ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kama vile amewasurprise ma celebrity lakini pia mastaa wengi kwa kile ambacho ameweza kukiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu wengi bwana akutaraji kuona hiki kitu ambacho Rosa Ree ameweza kukiweka, na ndio ishakuwa Rosa Ree ameposti na sasa hivi ni mama mtoto anafahamika hivyo. E bana, hiyo ni kubwa ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Rosa Ree kutusanua jinsi gani zile moment mbanga ambazo ameweza kupitia since day one akiwa na ujauzito na kujifungua, lakini kwa ukubwa zaidi ni ile story ambayo ameweza kuweka kupitia clip zake hapa, kitu ambacho ameweza kukipitia kipindi ambacho akiwa katika ujauzito. Ni kipindi kigumu sana, lakini ni kipindi ambacho amevuka salama na sasa hivi anaitwa mama wa mtoto. E bana, hiyo ni kubwa ambayo inafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele na hii hapa inaitwa Binti Kigoma TV.